Umeanza mwaka 2012 na alikuwa anaushughulikia baba yangu mzazi kipindi alikuwa mzima. Alipata ajali ya pikipiki akaanguka akazimia siku moja masaa 24. Alizinduka saa 4 asubuhi. Akili zote ziliparalaizi, lakini mpaka wa leo akili haziko sawa. Hiyo kesi niliendeleza mimi, aliniruhusu baba niendeleze kwa ajili ya kulipata hilo eneo. Mheshimiwa Rais, nimehangaika sana kulitafuta hili eneo na mpaka sasa nahangaika na kesi ya shamba hekari 38 likiwa hapa hapa Mnyagala, limevamiwa na Ngasa Mafuruka na nimeshtaki hapa na hapa, lakini Ngasa Mafuruka ameng'ang'ania kwenye eneo langu. Mheshimiwa Rais, nakuomba unisaidie, sikiliza kilio changu mheshimiwa. Nina familia, nina watoto. Mama nateseka, sina hata hela ya kusomesha watoto. Shamba limeng'ang'aniwa na mtu mmoja. Kila ninapoenda mapolisi wanakuja kumkamata, wakishampeleka nani ndani, lakini anarudi tena kuwavamia na ana kikosi cha kuja kuzuru hapo nyumbani. Mheshimiwa Rais, nakuomba unisaidie sana. Mkuu wa mkoa ameshakuja kumtoa hapa shambani, lakini akishatoka tu jela anarudi tena. Mkuu wa wilaya naye pia alishakuja kumtoa, lakini anang'ang'ania humo humo shambani. Nimelima mwaka huu, amekuja kuyavuruga mazao yote akapanda wa kwake. Hapa nilipo mheshimiwa, sina hata chakula cha kuhudumia watoto, shamba kashaling'ang'ania yeye mwenyewe. Mama, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Hilo shamba lina ekari 38 na amelikatalia, na akitoka magereza anakuja kusema kwamba mimi sitamweza kwa sababu sina pesa.
Naitwa Lazaro Meshaki, ni mkazi wa Mnyagala.
Migogoro ya ardhi imewaathiri kwa kiasi gani nyinyi wananchi hapa?
Inatuathiri kwa kiwango cha juu sana. Kwanza imetengeneza magurupu kati ya hawa watu wanaogombana, inatutengenezea makundi ambayo usalama wake unakuwa ni mdogo. Ukikaa katika upande huu, upande huu unatengeneza kuwa sio mtu wao wa karibu, lakini tumeathirika sana kwa maana nyingi zaidi, kwa maana nyingi zaidi tumeathirika na mgogoro huu sana. Lakini tunachokiona kinacholeta shida mpaka mgogoro umeshindwa kuisha, kuna ukweli uliofichika ambao hautakiwi, hautumiki kwenye kutatua huu mgogoro. Laiti kama ukweli ungetumika, uhalisia ungetumika, mgogoro huu ungekuwa umekwisha kwa muda mrefu, lakini hauishi kwa sababu ukweli hautumiki. Zinatumika mbinu mbalimbali za kujua kuzungumza, kuzijua sheria na vitu vingine, lakini ukweli kama ukweli hautumiki kwenye mgogoro huu, na hauwezi kuisha kama mgogoro huu ukweli hautakaa kwenye mahala pake.
Na mgogoro upo kwa muda wa muda gani kwa uzoefu wako?
Mimi hapa nimekuja 2014 nimeukuta mgogoro upo.
Unadhani labda unavyohisi wewe kama mwananchi, labda shida ni nini mpaka ukweli ujifiche kiasi hicho mpaka leo miaka 10?
Ninahisi shida ni kwamba watu hawapendi kutumia ukweli. Watu wanafahamu kwamba kutatua mgogoro ni kutumia sheria peke yake, lakini pia nafsi inatakiwa itumike kwenye kutatua mgogoro, na maamuzi magumu yafanyike pale ambapo panahitajika maamuzi magumu yafanyike bila kujali lawama wala kitu kingine. Ukisimama kwenye ukweli, mgogoro unaisha. Usiposimama kwenye mgogoro, mgogoro hauwezi kuisha. Lakini kingine tunaona kuna dalili za mafanikio ya watu wa juu, kwamba hawa watu wa juu inawezekana kuna watu wanatengeneza mafanikio kupitia wao, kwa sababu mgogoro miaka 10 kama mtu anufaiki nao, haiwezekani mgogoro ule usiishe.
Kwanza na majina, twende kwenye point. Unasema.
Kwa majina anaitwa Mazengo Mizo Rubeni, ni mkazi wa hapa Mnyagala. Na mimi napenda kutoa changamoto ya mgogoro, sababu mgogoro umekuwa ni wa muda mrefu sana, na tunaiomba serikali ifike sehemu sasa ili iweze kusaidia hizi pande zote mbili, kwa niaba ya kwamba huu mgogoro umekuwa sasa ni changamoto kati ya, unaweza ukasema kati ya wilaya ya Tanganyika, hii inaweza kaichukua kama ni namba moja kwa huu mgogoro, kwa sababu umekuwa ni wa muda mrefu, umeona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi tu kwa serikali kwamba tunashukuru kwanza kwa kutufikia hapa, na tunaomba sekta, viongozi wa juu basi waweze kuwasaidia hawa watu, kwa sababu ni wananyanyasika sana.
Mnakaa nipewa baada ya kata ya Kabungu. Nilikuwa na kesi ni Masunga mwaka 2014. Nikapewa ushindi shamba langu ambao ninalo hila eka 38 ambao liko hapa chini Kata ya Mnyagala, lakini mwanzo nilikuwa naendesha kesi ilikuwa iko kwenye kata ya Kapungu. Ifahamu shamba ni baadhi ya kata ya Kapungu, hamna baadhi nyingine haifahamu shamba hili ambao nafanyiwa hilo, nafanyiwa fujo mimi nasema.
Ambalo
Nafanyiwa fujo, nao fanyiwa fujo ni huyu Masunga pamoja na Mbizo Ruben, maana wameungana. Si aliniuzia mimi, tulikuwa na kesi naye, ambayo nilikuwa na kesi naye, aliyeniuzia ni Mashenene. Huyu Masunga alikuja kama mdogo wangu, nikampa shamba. Alipoanza kulima ndio alikatalia, alinishtaki. Aliponishtaki kwenye baraza la kata Kapungu, nikamshinda, nikapewa haki. Na mpaka muda mwaka huu ninalo, na ndio nao fanyia fujo pamoja na nani, na Masunga na Ruben.
Labda kwenye hili serikali ya kijiji, huu mgogoro unaujuaje na uko katika hatua gani? Karibu.
Asante ndugu waandishi wa habari, karibuni katika kijiji cha Mnyagara, ofisi ya mwenyekiti wa kijiji. Kwa jina kamili naitwa Hamisi Edward Siwale, mkazi wa Mnyagara, kitongoji cha Mnyagara Hei, sehemu palipo na mgogoro. Kweli natambua mgogoro huo upo kwa muda mrefu tunao ndani ya kijiji cha Mnyagara. Tulijaribu kukaa nao kwa pamoja pande zote mbili kutafuta suluhu ya maridhiano, lakini kwa namna moja ama nyingine hatujapata suluhu ya maridhiano kama awamu ya kwanza, kwa sababu kwenye mgogoro ukiwa bado upo kwenye mamlaka ya kijiji, wale watu unaweza ukawaita kwa ajili ya kuongea, lakini kwa niaba ya kwenda kumaliza nini, kumaliza mgogoro. Lakini mwisho wa siku suluhu pale ikawa imeshindikana. Lakini moja kwa moja tumai kwenda hadi ofisi za mkuu wa mkoa, viongozi wakuu wa polisi kwa ajili ya vikao vya solution kuweza kuwapatanisha wa watu waweze kuelewana. Lakini mara ya mwisho napo tena tumekaa nao hawa watu kwa ajili ya kuelewana waweze kumaliza tofauti zao, lakini tukaelewana muda mwingine kwamba kama imeshindikana basi muweze kuligawana hilo eneo, kila mtu agae katikati, sehemu ya katikati. Muda mwingine tunatoka tunaelewana, lakini tukifika huku tena utekelezaji wake unakuwa nini? Inakuwa mgumu, kutoka kama kesi ni kesi zinakuwa zina pande za watu aina mbili. Kwa mkitoka huko mmeelewana, ukija huku huyu anasikia ya huku, huyu anasikia ya huku. Kwa hali kadhalika hali ya mgogoro imekuwa hivyo kwa muda mrefu.